Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutukutanisha hapa mchana wa leo, ikiwa Burundi wameweka historia katika hoteli mpya kabisa hii ya nyota 5 kufanya press conference. Tunafanya press conference za kisports nyingi, lakini mimi na nyie wote leo tumekuwa wageni. Kwa hiyo mmetengeneza historia na wanahabari watakuwa ni mashahidi. Hatujafanya press za kisports hapa katika hoteli hii nzuri inayoangalia pwani ya bahari ya Hindi. Shukuru sana Mheshimiwa Balozi. Kama mwezi mmoja hivi karibu au wiki 4 alituma watu waje kunitafuta na akanieleza kitu ambacho anataka tusaidiane kushirikiana kuhamasisha mechi ya Burundi versus Cameroon. Kwangu ilikuwa ni heshima kubwa binafsi kwa sababu wangeweza Warundi hapa wako wengi sana Tanzania, wangeweza wakajiorganize wenyewe, wakatengeneza mpango wao, wakaja kwenu wanahabari kuelezea mipango yao na mikakati yao bila hata sisi au bila hata mimi binafsi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni heshima ambayo kwa vyovyote vile nisingeweza kuikataa kwa heshima ya nchi zetu mbili, lakini na kwa heshima ya football yenyewe. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, Burundi na Tanzania ni ndugu, kwa sababu haya mataifa huko nyuma yalikuwa chini ya koloni moja, na ukiangalia deep ni kama yalikuwa taifa moja hivi. Mgawanyo wa kiramani uliotengenezwa na kina Karl Peters labda ndio ukatufanya hawa waitwe Burundi, sisi Tanganyika, waitwe sijui nani, 1884. Kwa hiyo kihistoria sisi ni watu ambao tunatokana na taifa moja na tunao mengi ya kujivunia kama mataifa majirani. Lakini ukiacha ujirani mwema, sisi tuko katika umbrella ya East African Community na tuna protocol zetu pale ambazo zinatuelekeza hata katika baadhi ya mashirikiano kwenye nyanja kama hizi za kisport na kiburudani. Lakini Burundi ina mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. The best ever central defender niliyomuona mimi katika macho yangu akicheza ligi ya Tanzania, achana wale niliohadithiwa kina Jela Mtagwa na kina Tenga, niliwaona wadogo nikiwa mdogo sana. Nilimuona mimi alikuwa anaitwa Constantine Kimanda, alikuwa ni Mrundi. Alafu acheza season moja tu, tena hakumaliza. Nyinyi mlikuwa bado wengi wenu wadogo, labda Nyembela na wachache walikuwa mmewahi kumuona. Top top kabisa, class ile ya juu kabisa. Hata najiuliza kwa nini yule hakucheza katika level kubwa. Lakini nakumbuka alikuja mwenzie anaitwa Ngandu Ramadhani, naye ni Mrundi. Tumekuwa na makocha wengi kutoka Burundi, kuanzia kina Nzoi Saba Tauzani na wengine wengi hao waliokuja. Mmoja juzi hapa alikuwa anafundisha mpaka national team. Burundi ni taifa dogo kieneo, kiuchumi, lakini imagine kocha Mrundi anakuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Tena kuna mechi moja amecheza against Burundi, au sio bwana? Lakini tumekuwa na kina Masud Juma hapa wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufundisha Tanzania. Tumekuwa na wachezaji wengi, Saido na wenzie wengi wamekuja kucheza hapa Tanzania, wako katika club tofauti tofauti. Tuna mwingiliano sana. Amissi Tambwe amekuwa top scorer hapa ligi yetu kwa miaka nadhani miwili ama mitatu, top kabisa. Lakini hata Nonda Shabani kabla kuanza kutumia uraia wa Congo DRC alikuwa ni Mrundi kiasili, nadhani wazazi wake wanatokea Urundi, na alikuja Yanga kama Mrundi, ameondoka kwenda kucheza Val Professional, club moja iko South Africa, bado ipo ile Frederick.
Ipo alitokea Yanga akiwa Mrundi na amefika katika top level, amecheza Europe ma clubs makubwa mpaka Monaco, FC Zurich na clubs nyingine. Huyu utaona kuna connection kubwa baina yetu sisi na taifa la Burundi kwenye football, kisiasa, lakini hata kiasili na kidiplomasia vile vile. Sasa kwa muktadha huo,